Jamani, sijaona wajua kwenye matching. Anasema mimi na match kwa ajili ya mchungaji, sio kwa mtu mwingine. Lakini leo tukio zuri kabisa kama mnavyoona, mchungaji amependeza.
Na mama mchungaji amefanya hili tukio ishara ya upendo. Tunadumisha upendo kati yetu sisi na mchungaji wetu. Lakini kupitia tukio hili tunapata wasaa mzuri wa kumfahamu na kuonyesha upendo wetu sisi kama waumini wake anaotuchunga katika kanisa hili la Endonyo, kumwonyesha upendo na shukrani kwa kutulea vyema.
Jamani, mapendo. Jamani, hata mtabasamie tu jamani, natosha. Imtie nguvu moyo kwa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio lele mama. Fikiria kwenye mabaraza ya kanisa siku hiyo, ai mchungaji unakuta anawaza hapa na amuaje.
Mpaka mishipa inasimama, lakini leo tunapaswa kumwonyesha upendo.
Jamani, leo tunamshika mkono mchungaji, tunakutia moyo.
Tunakushukuru.
Ndio maana tumekuja kumtambua kama kanisa la Endonyo. Mbarikiwe sana.
Amina.
Basi sasa kifuatacho ni wasifu wa mchungaji. Je, unapenda kumfahamu mchungaji wako? Mchungaji Julius Temba alizaliwa mwaka 1972 huko katika kijiji cha Kishumundu, Moshi vijijini, na ni mtoto wa saba na wa mwisho katika familia ya Mzee Temba. Mchungaji Julius Temba ni muhitimu wa shahada, yani degree in theology, katika chuo kikuu cha Bugema nchini Uganda. Mchungaji Temba ametumika katika mitaa mbalimbali kama mtaa wa Malindi kule Tanga, Rombo, na sasa yupo katika mtaa wa Simanjiro. Mnasemaje? Mchungaji Julius Temba ni mume wa mke mmoja. Mnasemaje? Mke huyo mzuri kabisa na mrembo anaitwa Happiness Temba, lakini jina la baba Baraka Madere. Wanandoa hawa wamebarikiwa kupata watoto wawili ambao ni Naomi Temba na Sara Temba. Mnasemaje? Na watoto wenyewe ndo hawa hapo mbele jamani. Jamani, msiwe na wivu, semeni amina. Nimewaambia leo ni siku ya mapendo. Basi tunaendelea na wasifu wa mchungaji. Mchungaji Julius Temba anafahamika zaidi kwa uwezo wake mkubwa wa kufahamu na kufundisha unabii. Kweli si kweli? Lakini pia ni mwinjilisti hususani maeneo mapya. Ni kweli si kweli? Ni mchungaji ambaye anajikita zaidi kwenye maombi. Si mmeona hata leo mchana tumeombewa mpaka hapa tunahisi tuko empty. Mungu ametusaidia. Lakini pia mchungaji anapenda kufundisha neno la Mungu na anapenda miradi ya kiuchumi makanisani. Si mmesikia hapa ushuhuda wa mboga mboga? Huyo ndo mchungaji wetu jamani. Nje na uchungaji jamani, msifikiri ni uchungaji tu, ana vitu vingine. Sikilizeni kwa makini, tega sikio. Nje na uchungaji, mchungaji Temba anapendelea sana. Anapendelea masuala ya media.
Sana.
Si mnaona hapa tunachukuliwa? Yaani hapa tu jioni ni hewani. Jamaa tuache kunenepa sisi.
Simanjiro Mission.
Simanjiro ni mission. Very good. Haya, masuala ya media ni habari, mchungaji anapenda sana. Na ndio maana unaona madamu yeye anaimba mchana pale kwenye makame, jioni anajiona kwenye YouTube channel. Lakini pia mchungaji anapenda kusoma vitabu. Jamani, ana magombo huyu baba. Anasoma, ndio maana hanenepi. Ukiwa unasoma huwezi kunenepa. Barikiwa sana. Lakini sikiza kitu kimoja kumhusu mchungaji. Fungu katika Biblia analolipenda ambalo linamkosha moyo wake ni Zaburi 23. Zaburi? Huo ndo wasifu wa Pastor Julius. Baba nikwambia leo muelezee Pastor Julius, basi unaweza ukamuelezea kidogo jamani. Huyo ndo pastor wetu.
Afadhali kidogo tumeweza kumfahamu.
Tumeweza kumfahamu pastor. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nasikia Masawe kumbe Moshi, kumbe anaitwa Julius Temba.
Mushi.
Tena sikujua kama anatoka Kishumundu. Lakini leo nimejua. Kishumundu kule village. Yeah. Mungu akubariki sana mchungaji.
Unamfahamu mchungaji vizuri kweli?
Mimi kwa kweli namfahamu tu kidogo. Yaani ni kama leo ndio nimemfahamu. Mambo ya Kishumundu si wapi? Nimeyajua leo. Na mimi pia ni mgeni leo hapa.
Leo tutapata fursa ya kumfahamu kwa Watu wanamjuaje mchungaji? Sasa watu watakuja kushuhudia huduma ya mchungaji hapa kanisani, huduma ya mchungaji kwa waumini wake. Tutapata kusikiliza shuhuda mbalimbali, ni nini mchungaji amefanya. Amen.
Eliza, ni siku nzuri sana. Semeni amen. Basi mbarikiwe sana sana yule aliyejiandaa kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyafanya mchungaji. Mchungaji ana muda mfupi, lakini ukipewa huo mzigo, hata kama ni Mnyamwezi.
Mchungaji amefanya mambo makubwa sana, ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa.
Karibu Zakaria uweze kumzungumzia mchungaji na mambo yake yote. Yaani leo tunamtambua kwa mambo yote, hatuwezi kuacha hata nukta, haisalii nukta wala jiwe.
Mchungaji amefanya mambo mengi sana na yataenda kuadhimisha hapa.
Lazima tutambue jamani, tumtie moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Naona ma MC wamechangamka kweli kweli. Mpaka wanaogopesha ukipata nafasi kama hii unaanza kushindwa ongee. Yaani kwa muda mfupi ambao mwenyewe nimekuja Simanjiro na pasta nimemfahamu mpaka nilishindwa kutoa kichwani, ikabidi sasa niandike. Naona karatasi imekunjwa karibia mara mbili sasa, ila mtaniwia radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Hongera kwa kazi ya utumishi. Mimi kuna mambo machache ambayo nitayasema kwa pamoja. Binafsi, mchungaji amekuwa ni mtu wa pekee kwangu. Kuna kitu kimetamkwa kimoja kwamba anapenda watu wa rika zote. Mimi kama kijana, ukweli amekuwa ni sehemu ya maisha yangu, kushauri na kadhalika. Ni mwepesi wa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwendea, na nimekuwa mzuraji pia kwake kidogo, nimeenda mara kadhaa na tumeongea mambo mbalimbali. Kwa hiyo nakutia moyo hata kijana mwenzangu, kama utakuwa una jambo unatamani kumshirikisha pasta, kiukweli yale ambayo yametamkwa ni mwelewa na nasikiliza, iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upande mwingine ambao naweza nikamwongelea Pastor Julius Temba kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa Simanjiro, ni mtu anayependa mambo ya kiuinjilisti sana. Na kama ilivyokuwa ajenda ya kanisa limetoa kwamba ni endonyo ya viwango, pia anapenda kufanya uinjilisti kwa namna ya viwango vya juu. Tumeshuhudia wote masuala mbalimbali ya uhamasishaji wa vyombo vya kisasa. Hizi spika nilimsikia wakati nakuja miezi ya mwanzo mwanzo anaziongelea sana za kwa utaalamu, spika za kendi na kadhalika. Kwa hiyo nikagundua pastor sio wa viwango pia vya chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi mtashuhudia masuala ya uinjilisti ambavyo amekuwa akituhamasisha kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali kama television, kupeleka pale kwenye shule ya sekondari. Wote ni uinjilisti kwa namna ya kisasa. Tunatoka katika dunia ya zamani tunakwenda katika dunia mpya. Leo watu tutaangalia kwenye television. Kwa hiyo Pastor, Mungu akubariki sana kwa njozi nzuri za kiuinjilisti hasa wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda toka nimefika Simanjiro, nadhani hata kila mmoja wetu pia atakuwa ni shuhuda juu ya hili. Pastor amekuwa mstari wa mbele katika kulitambulisha kanisa letu. Ukiingia kwenye ile group letu la Simanjiro in Mission, kila tukio unaliona pale madam. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati kuna watu wanakuwa ni wagonjwa wafika kanisani, lakini ukiingia pale unafarijika, unasema ah, kumbe ni mambo mazuri kiasi hiki ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo pastor amekuwa mstari wa mbele, vipindi vinarekodiwa na mimi mwenyewe hapa mbele leo nafurahia kwa sababu naona nitaonekana YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii video nadhani pastor itatengenezwa vizuri ili nipate ukumbusho, nijione nikiwa mtandaoni na nitaiposti pastor. Nadhani viewers watakuwa ni wengi. Kwa hiyo pastor, pia jambo zuri sana hilo, tunaenda kidigitali zaidi, lakini pia pastor, jambo lingine zuri, amekuwa mtu ambaye akituhamasisha katika swala zima la miradi. Sasa hivi nimesikia kuna mradi wa shamba na nadhani mwakani Simanjiro kwa ninavyoona mimi pia kwa imani yangu mvua itanyesha kubwa. Sababu kanisa la Endonyo tunakwenda kuanzisha mradi wa wakulima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale vijana ambao tunapenda kulima tuombe tena, nadhani hapo inaweza kupatikana. Kwa hiyo Pastor, Mungu akubariki pia kwa jambo kubwa la kutupatia njozi za miradi. Lakini pia ninamtambua Pastor kwa wingi wa vipindi vyake, lakini pia kuwalisha watu wa Mungu neno, lakini pia kuwatembelea washiriki. Unajua mfano mimi tu nitoe ushuhuda, Nimekaa pale Mwanza mjini kidogo ni tofauti kabisa. Yaani mimi mwenyewe niliwahi kumaliza kama mwaka sijatembelewa na mchungaji. Lakini tunafika huku tunasikia pastor anaweza akatembelea. Huo nao ni moyo wa pekee. Kuwa mchungaji na kufanya kazi ya kichungaji, nadhani pastor niko sahihi, ni vitu viwili tofauti sana. Kuna kuwa mchungaji lakini pia kuna kufanya kazi ya kichungaji. Ila pastor amefanya kitu kikubwa na mimi nimeappreciate. Mungu akubariki sana pastor katika utumishi wako. Niishie hapo. Mambo ni mengi, sio tukafika saa 2 usiku hapo mambo yakawa si mazuri. Kwa hiyo ndugu wenye viti, nashukuru kwa nafasi adhimu. I say hiyo video yangu ya YouTube ikae sawa sawa.
Yaani amekazia video, pasta analifahamu hilo. Na pasta wetu hajawahi kulet down, kwa hiyo nadhani atalifanyia kazi. Zakaria anasema haonekani jamaa, tena vizuri.
Hata sisi jioni tutajiona Simanjiro ikiisha.
Yaani wewe acha kabisa. Unajua kuna nilikuwa zamani naona Rombo Mission. Nasema watu wa Rombo wana bahati. Hatimaye nikaitoa Simanjiro. Sasa kwa nini sijivune mimi? Mungu anipe nini mimi gunia la chawa?
Kwa nini nisijione YouTube jamani?
Yaani kama Eliza hajawahi kuonekana lakini leo ataonekana. Mungu akubariki sana mchungaji kwa njozi kubwa ya kubadilisha ulimwengu. Basi watoto, program inayofuata ni program ya watoto, na baada ya watoto wale watu wa keki. Jamani, midomo mate anaanza ku yaani hapa nilipo hiyo keki jamani. Program ya watoto, na baada ya program ya watoto watu wa keki, mwe mmejiandaa kwa ajili ya zoezi la keki.
Nadhani wakiwa wanajiandaa kuna programu yao, angekuja mwakilishi wa watoto.
Namshukuru sana mchungaji kwa kuwa amekuwa anatujali sisi watoto, anatupenda, anatujali pia. Hata ile siku ya graduation Sara alituletea somo kutoka kwa mchungaji. Tunamshukuru sana mchungaji na Mungu amtie nguvu.
Amina. Naona jamani, Grace, Mungu akubariki sana. Amenifuata jamani, mimi natamani niongee neno. Huo ndio wivu wa Bwana, wivu wa kazi ya Mungu. Safi sana. Safi kabisa, wanatabasamu, wanabeba keki ya mchungaji. Huwezi kujua hata.
Mabinti wakiwa na tabasamu nzuri, wakiwa wanaleta keki ya mchungaji, wakiwa wamesindikizwa na mama wawili.
Ehe. Keki ya mchungaji hailetwi kwa papara. Inaletwa kwa mashini maalum ya kimataifa.
Mama hii
Watoto mtabarikiwa kwa kubeba tu keki ya mchungaji, umebarikiwa.
umeshabarikiwa.
Safi sana. Huko nyuma kuna mama zao, sio wameipika hii keki jamani. Hii keki itakuwa tamu sana leo.
Mungu ni mwema. Hii keki bwana ni special sana, ukizingatia iko maalum kwa ajili ya huduma ya kumtambua mchungaji. Kwa iko mbele yenu, iko mbele yetu ikiashiria upendo. Hii keki imetengenezwa maalum kuashiria jinsi wanaendonyo wanavyoipenda familia ya mchungaji wetu. Kwa kabla hatujaikabidhi, tunaomba tuiombee keki hii. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wa rehema, mfalme wa amani, Simba wa kabila la Yuda, Mungu unayestahili kuabudiwa mbinguni na duniani. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya maalum kwa ajili ya utambuzi wa kazi za mchungaji. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetuwezesha sisi kama wanaendonyo kutambua kazi ngumu ambayo mchungaji anafanya kwa ajili yetu na kwa ajili ya Simanjiro nzima. Tunaleta kwako hii keki ikiashiria upendo kwa ajili ya wanaendonyo pamoja na familia ya mchungaji. Tunaiweka mikononi mwako familia ya mchungaji, endelea kuilinda na kuipigania katika magumu yote wanayopitia. Baba, wewe ukawe jawabu lao, wakakutegemea wewe na kutumainia wewe daima. Pale wanapopitia changamoto mbalimbali, kimbilio lao pekee likawe kwako. Asante Mungu kwa sababu utaendelea kudumisha upendo huu, utaendelea kudumisha umoja pamoja na mshikamano katika kanisa hili. Tunaomba tukiamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Ninaomba nimkaribishe Mr. and Mrs. Temba msogee karibu na keki. Mr. and Mrs. Temba, karibuni sana. Hii keki ni ya kwenu,
Keki maalum kwa ajili yao.
kwa ajili yenu, lakini hii keki ina masharti kwamba lazima na sisi tule.
Yaani sisi wote lazima. Mimi mwenyewe nikiangalia hapa nasema, keki ya mchungaji nitoke sijaonja kweli?
Angalau tuonje,
Hapana, kwa kweli hapo mchungaji utanisamehe. Nitaonja kidogo tu lakini tutakubakizia, usijali.
hatutakumalizia.
Ehe, sasa mchungaji na Mr. and Mrs. Tashika kisu kwa pamoja. Yaani rafiki, kumbuka ile formula yetu rafiki. Ehe, rafiki anajiongeza. Haya, basi tutasubiri kidogo. Bado.
Taratibu taratibu.
Taratibu. Yaani tukiwaambia leo mtaanza kukata.
Endonyo, Pastor Temba,
Pastor Temba,
Yesu kati yetu,
Yesu kati yetu.
ushindi ni lazima.
Sasa sikujua kama sasa yuko sharp, nikaona kisu lakini angalia kisu. Barikiweni sana. Kwa kweli barikiweni watumishi, mnaweza mkaketi.
Bwana awabariki sana watoto wa Kristo.
Hii couple ni amazing. Couple ni amazing. Ikatubariki kwamba tukitoka hapa kama mchungaji alivyosema, tutaenda kufungua miradi na tutapata pesa. Ehe, sasa hii keki.
Madam, labda tuwape hofu kidogo walionuna hamtaonja. Naona mnajitahidi kuonyesha meno yote. Umeona hadi yangu ya kwangu yako nje yote. Nitakula keki. Wewe ulioko meno yako ambayo yako ndani huonji.
Karibu Mr. and Mrs. Temba. Karibuni hapa kwa ajili ya tukio. Washikie madam, washikie hapo waongoze. Ehe, mmoja atamlisha.
Wakimaliza kulishana watalisha watoto wao.
Tumekesha usiku hatukupata kitu, tumechoka Bwana, ila kwa neno lako tutashusha nyavu mpaka kileleni.
Endonyo.
Aha, kamera, kamera, kamera. Haya, moja, mbili, tatu.
Tumekesha usiku hatukupata kitu.
Wow, makopa kopa. Wow. Namuona Madam Emiliana, Mama John. Wow, Mungu awabariki sana. Naomba mjipande tu. Walini, wamebeba boxing.
Nawaona kama mtoto amebeba
Sawa, Mama Lei. Mama Lei yuko nyuma pale. Nancy. Wow. Watoto wamesikia. Mama John jamani. Watoto wamebeba. Vijana wamebeba. Kwa mama wamebeba.
watoto wamebeba.
Sam, ndio rafiki yangu. Sam na bebe. Wanaume amekosekana hapa.
Namuona Uncle Sam katika maji.
Sam apewe cha kubeba. Mwanaume hajabeba hapa. Safi sana, nimefurahia sana. Hao wote ni kwa sababu wanampenda mchungaji.
Na tunatambua huduma yake katika
Wanatambua huduma ya mchungaji.
Endonyo.
Ni mchungaji wa pekee sana.
Ni mchungaji wa viwango vya
Tunamwombea ikiwezekana asihame Simanjiro. Abaki hapa hapa. Tuwema. Hebu tuweke juu kidogo jamani, hivyo vifaa. Safi. Barikiweni sana. Asante sana fundi mitambo. Basi naomba aliyejiandaa kwa niaba ya grupu zima na kanisa zima aweze kuongea mawili matatu. Peni sana kitu abebe jamani, naye aonekane kwenye YouTube jamani. YouTube hii si ya kukosa hii. Ni ya mara moja kwa mwaka. Aliyejiandaa kwa niaba ya grupu karibu.
Mwema.
wakati wote.
Napenda kushukuru washiriki wa kanisa la Endonyo. Kwanza tunaona ni fahari upendo juu ya mchungaji wetu. Pia tunapenda kuwashukuru washiriki wote pale walipotoa, Mungu awazidishie. Mchungaji, pia tunakukabidhi zawadi kidogo hii kutoka kwa washiriki.
Tunaomba uipokee, lakini tunajua wewe una makubwa kushinda sisi. Tunakuombea amani na upendo. Pili utakapoona vitu kama hivi utaendelea kutukumbuka katika kanisa la Endonyo.
Huo basi naomba muweze kuikabidhi kameramani, muwe karibu kwa ajili ya kuchukua matukio.